Ndivyo ambavyo tunarejea katika Morning Trumpet Jumamosi ya leo, ukiwa ni wasaa wa kufanya mapitio ya magazeti katika juma hili hapa. Kama ilivyo ada, huwa tunapita tukiangaza yale ambayo yameandikwa, tukigusa maudhui yenyewe, lakini pia tukiangalia hata vichwa vya habari kama vinasadifu yale ambayo yamekuwa yakiandikwa katika magazeti kwa juma hili. Studio tumemwalika hapa Alfred Rastiki, yeye ni mhariri msaidizi kutoka gazeti la Habari Leo. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Asante.
Mambo yanasemaje?
Tuko safi. Ndio.
Lakini pia tunaye John Musita, ni mhadhiri chuo kikuu cha Tumaini hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Musita.
Asante sana, nashukuru.
Mambo yanasemaje?
Mvua.
Imekuwa ni kitambo kidogo. Mvua Dar es Salaam ni kawaida. Nimependa sana maneno ambayo ameandika Mwananchi wakisema mvua da yale yale, kama sikosei Mwananchi ndo ameandika hivyo hapo chini hapo. Kwa hiyo usiogope kufungwa barabara ya mwendo wa haraka nyakati za mvua, ni yale yale ya kawaida. Alfred, juma hili kihabari lilikuwaje?
Juma hili kulikuwa kuna mambo mengi. Kwanza kama unavyofahamu kwamba siku ya wafanyakazi yenyewe ilinguruma na wengi walifurahi, wengine walinuna sana. Kingine pia bungeni kule walikuwa wanasoma bajeti, makadirio ya bajeti zijazo hizi, bajeti ya elimu, lakini pia kulikuwa kuna bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na pengine kuna mambo mazuri ambayo tunategemea kutoka kwenye sekta ya elimu kwa mwaka wa fedha ujao, lakini pia kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, maanisha usalama, ulinzi na amani, tunatarajia mambo mazuri. Lakini pia kulikuwa kuna issue ya kuelekea msimu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waziri Mkuu alishaagiza hapa kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waangalie vizuri masuala ya bei ya bidhaa na nini, ili kusudi wananchi wapate unafuu au waumini wa dini ya Kiislamu wapate unafuu kipindi hiki cha mfungo. Mambo mengi tu, lakini kikubwa ni swala la mshahara kwa wafanyakazi wa umma.
Musita, kwa upande wako limekuwa ni juma la namna gani hasa katika tasnia hii ya kihabari?
Tasnia ya habari imekuwa ni kipindi cha mchanganyiko, naweza nikasema ni wiki ya mchanganyiko, kwa sababu kwa kipindi tulicho nacho sasa hivi katika utendaji wa vyombo vya habari peke yake, sisi kama wanataaluma kuna shida kubwa sana katika utendaji wa habari, hasa katika uhuru wa kukusanya na kusambaza taarifa, hasa ikiambatana na sheria za mtandao, sheria ya huduma za habari zimekuwa, unaziona zimekuwa na mchanganyiko, kwa kumekuwa na changamoto hiyo. Lakini bado kama alivyosema hapa mhariri msaidizi, Mei Mosi peke yake ilikuwa inatosha kuibeba wiki hii, na hasa matarajio ya wafanyakazi hasa kwenye sekta ya umma. Hii inatokana na utendaji wa uwajibikaji wa kiwango cha juu cha Mheshimiwa Rais na matarajio ya wananchi, kwa sababu wimbo wake na matumaini yake kwa wananchi amekuwa akiwaambia kwamba serikali inafanya vizuri, na tumeona, natumaini wiki hii leo ni Jumamosi, natumaini nilimuona waziri wa fedha kati ya Jumanne au Jumatano akizungumza kukua kwa uchumi, lakini ambako hakuna matokeo ya moja kwa moja chanya kwa watu maskini. Kwa hiyo haya mambo mawili yalikuwa natumaini yanatosha kabisa
kwamba kuna mkutano wa ESRF
kitu kama hicho.
Naam, sasa hebu tuanze kupita katika magazeti yenyewe katika juma hili. Mwananchi Jumanne walikuja na habari iliyoandika waziri aagiza CAG kukagua bilioni 30.53 za madini. Hii ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa ikielezea ule mrabaha ambao serikali ibidi upate. Katika makaratasi inaonekana serikali ibidi ipate bilioni 465.164, lakini ambacho serikali ilipokea ni bilioni 434.62 hivi. Kwa hiyo waziri wakati wa ule mkutano wa ripoti ya taasisi ya uhamasishaji wa uwazi uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia Tanzania TEITI, akasema kwamba CAG anapaswa kukagua hizo fedha. Unajua kwamba tayari kwa mwaka huu, mwaka wa fedha ambao ulishaisha, Ukaguzi wake ulikamilika. Ilikuwa ni habari ya namna gani hii, hasa katika uandishi wake na hata namna ambavyo wanahabari wenyewe waliiendea? Alfred.
Nafikiri wanahabari walitazama tofauti, ukiangalia kwamba wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa kuna gumzo kubwa kuhusiana na fedha kwenye baada ya mkaguzi mkuu na mdhibiti mkuu wa serikali kutoa taarifa yake, kulikuwa kuna taarifa nyingi sana hapa hivi, hawa wakisema hiki, hawa wakijibu hiki, huku CAG naye akiambiwa bwana kufanya sawa hivi, labda na wengine wakimtetea kwamba alifanya vizuri. Kwa hiyo approach ya vyombo vingi vya habari kwenye swala mfano hili la madini lilikuwa tofauti. Kama siku hiyo, kama uliangalia magazeti yalikuwa yana taarifa tofauti tofauti kuhusiana na hiyo ripoti ya hiyo taasisi, ambapo ndo waziri wa nishati wa madini alielekeza CAG ajaribu kuangalia tena upya hizo bilioni 30 zimepotelea wapi, japo walisema kwamba pengine labda inadhaniwa kwamba pengine kuna mahali pesa zile wale wakusanyaji pengine walifanya, lakini pesa hazikuwekwa vizuri kwenye hesabu. Sasa pengine ndo kitu ambacho wanaangalia. Kikubwa nafikiri tunahitaji bado kuwa tunatoa taarifa ambazo ziko sahihi. Kama wanahabari tunaweza kwenda kuangalia kweli TRA hesabu zao zimekaa aje na taarifa hiyo kwao kama wakusanyaji walikuwa sehemu ya watu ambao walihusika kukusanya hizo fedha, pengine hao waliwasilisha kila kitu inapotakiwa. Na hivyo hivyo kwa taasisi nyingine, ukiangalia manispaa nazo zinapata, kuna viushuru ushuru navyo vinakusanya pale, kuna issue ya social responsibilities ambazo taasisi nyingi za madini zinafanya. Hizo taarifa zote zilikuwa zinatakiwa ziwe kwenye taarifa ambayo iliwasilishwa mwisho. Kwa hiyo pengine walifanya social responsibility, mfano mahali wakatoa misaada, hawajatoa taarifa, ndio hizo bilioni 30 huko. Yeah.
Uandishi wetu kwenye takwimu, hasa si wanahabari, tupo vizuri katika hili eneo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo unavitaja hivyo ilibidi labda viainishwe wakati mwandishi mwenyewe anaandika na kujipa hiyo homework, labda kwenda TRA, hayo makampuni yenyewe labda yaliyotajwa. Tupo vizuri katika uandishi wa kitakwimu?
Nafikiri kwenye eneo la takwimu kidogo kuna changamoto kwa waandishi wengi nchini. Mfano, mimi binafsi nimekuwa mwandishi wa masuala ya kodi. Nimekuwa nikiandika taarifa au habari kuhusu issues za kodi, na kule kwanza, kitu cha kwanza tuko kidogo sana. Utakuta watu wanne watano ndio mnaandika issues za kodi, lakini sasa na kodi kama unavyojua kwamba kuna namba, kuna takwimu nyingi sana. Sasa tumekuwa tukipewa mafunzo, lakini sisi wenyewe tumeanzisha ka taasisi ketu ambacho kinasaidia kutoa mafunzo, lakini bado unakuta wale waandishi hawaji. Sasa unakuta mwisho wa siku hata kwenye kuripoti hivyo inakuwa kidogo changamoto, lakini kwa kuwa tuko na mtaalamu hapa kutoka chuo kikuu, na yeye anaweza kutuambia ni kwa kiasi gani wanasaidia wale wanafunzi ambao wanajifunza uandishi wa habari kwenye masuala ya takwimu. Nafikiri statistical reporting au data journalism wanawasaidia vipi ili waweze kuja kuimplement hivyo wanavyojifunza kwenye vyombo vya habari.
Musita, kwenye taarifa hii inatupa mawazo mengi na kutufikirisha sana katika uandishi wetu wa kitakwimu, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikimbia. Kuna shida gani katika uandishi wa takwimu ambao unaonekana katika mambo mengi sana ya kiserikali lazima utagusagusa hizi takwimu, sababu kuna fedha zitatajwa, kwa utahitajika zaidi kuumiza vichwa, sababu kuna watu ambao niliona walijaribu kuchukua labda ile trilioni 1.5, alafu akasema kama zile fedha kwa upana wa ile 10,000 zikipangwa basi zinaweza labda zikatoka sio Johannesburg mpaka kule Ethiopia, vitu kama hivyo.
Mpaka Mwanza.
Uandishi wetu wa takwimu una shida gani?
Nani, journalism ni social science, sio ni sayansi jamii. Sayansi jamii, Kwa nadharia yake haihusiani na mambo ya hesabu na namba. Kwa asili yake. Lakini na uhakika labda vyuo vingine vyosoma wengine, lakini chuo ambacho nimesoma lazima usome uchumi. Lazima usome uchumi. Walau kama sehemu ya kozi hata mwaka wa kwanza au wa pili kutegemea na chuo, lazima walau. Lakini katika msingi wa uandishi, unapokuwa unasoma uandishi, wahariri wanasisitiza sana kutokuweka takwimu nyingi zenye namba, zinachanganya watu katika kusoma. Unakuta labda para moja au mbili zikiwa na namba nyingi, watu wengi watu wanataka issues, hawataki statistics. Ni watu wachache labda wenzetu wenye majarida au magazeti ya kitaaluma kama The Economist, lakini haya kwetu ya Mwananchi ukiweka takwimu nyingi sana watu hata hawataki kusoma. Sisi tumekuwa ni watu kama tunapenda siasa. La kwanza. Kila tatu, tuna tatizo kubwa ambalo sasa tumekuwa tunajadili sana la uchaguzi, specialization. Kama alivyosema mhariri hapa, ni watu wachache sana wanaoandika ama habari za mahakama. Unaweza sema tu kama yani kwa lugha nyepesi kama yani hazilipi. Labda kuwe na issue kwamba leo Sele anafikishwa mahakamani au Msita anafikishwa mahakamani, leo sijui Nondo ameokotwa Iringa anafikishwa mahakamani Iringa, utakuta kuna issue ambayo unajua kwamba ni kama blast fulani, yani utakuwa ni kamlipuko kwa ajili tu ya kuuza magazeti. Lakini kwa maana ya habari yenyewe watu hawafuatia habari za namna hiyo. Matokeo yake ni kwamba unakuta kwamba ni habari chache, hata habari za biashara. Yani kwamba ukiniambia kwamba nimeangalia juzi kwamba ni juzi jana jioni usiku kwamba Tanzania Breweries imepata tuzo ya rais ya mzalishaji bora kwa mwananchi wa kawaida kama Msita kwake. Lakini ina impact kubwa kwa maana masuala ya uchumi wa viwanda na ukusanyaji kodi nchini, una impact yake ni kubwa. Lakini kwa mtu wa kawaida anataka angalie kwa nini Ngoma hakwenda Algeria haraka haraka, hizi habari nyepesi nyepesi. Kwa hiyo tuna shida namna hiyo za nani za uandishi Sele, natural ndio shida yetu inayotukabili. La mwisho ambao ni la nne, tuna shida ambayo lazima tuiseme na natumaini inahusiana na uhuru wa vyombo vya habari. Taasisi za kutoa habari hasa za umma zina shida, na ni muombe rais asisitize, bado kuna shida ya uwazi na uwajibikaji. Watu wanafanya kazi traditionally. Nakumbuka juzi nimekwenda TCRA na nimekwenda REA, nikataka kupata takwimu ya makampuni gani ambayo yamepewa tenda za kusambaza umeme. This is a public information. Ni makampuni gani yaliyoshinda yamesaini mkataba na serikali kupitia REA au TANESCO kusambaza umeme katika vijiji vingapi nchini. Unamkuta mtu kwenye dawati anasema mimi sio kazi yangu, wakati ndiyo kazi yake. Anaambia labda uende kwa mkurugenzi mkuu. Unakwenda ofisi ya mkurugenzi mkuu, anaambia labda nenda procurement wakutolee kuprint tu kwamba haya ndio makampuni yaliyoshinda. Mtu yupo tu pale kama picha. Yaani labda yani sijui kuna shida gani. Na sio hizi tu. Makajuzi nimekwenda Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchukuzi. Nikawa naangalia mkataba wa TAZARA, shirika la TAZARA, serikali ya Tanzania na China, kwa sababu reli hii inabinafsishwa. Maslahi ya wafanyakazi yako wapi, pamoja na madeni makubwa, kwa sababu shirika linaingiza hasara. Wanaambia mkutano ulikuwa unafanyika Mwalimu Nyerere, wanaambia nenda wizarani, kuna bwana mmoja nimeshamsahau jina sasa hivi. Nikafika nikamkuta, anaambia bwana, labda nikusomee, siwezi kutolea hii taarifa kwa sababu ni siri. Wakati kule mkutano unaendelea. Kwa hiyo kuna shida vile vile watumishi hasa wa umma, uoga wa kutokuwajibika. Na hili na jambo nalikumbuka kipindi cha Mheshimiwa Kikwete alisema, mmeajiri maafisa habari, mnawafanya watu wanashinda wanasoma magazeti, wamekuwa kama ni watumishi, wapeni habari. Mmewaajiri hamwapeni habari nyinyi maofisa. Alafu nyinyi wenyewe maofisa hamsemi na hamtaki na wao waseme. Sasa mnawafanya inakuwa kama ni watu wazururaji tu. Kuna shida natumania uwazi katika taasisi za umma. Hili jambo ni jambo dogo. Tumeona mgogoro huu Sele, utakumbuka kwenye issue ya trilioni 1 na bilioni 500. Imesoma kwenye ripoti ya CAG, amekuja kuisema nani mheshimiwa mbunge wa Kigoma mjini, inaonekana kama imepinduliwa, imekuwa ya kisiasa. Ni vitu tumesoma, ni taarifa. Ni ripoti ya wazi tu. Lakini kwa sababu imesema labda na mtu fulani au inatafuta na mtu fulani kwa sababu ya kuripoti kwa niaba ya wananchi, inaleta picha tofauti. Watu wanakuwa waoga tu katika kutoa taarifa. Na nalo ni shida naiona mimi.
Hiyo ilikuwa ni taarifa ya Jumanne, lakini hiyo Jumanne ndio ilikuwa Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani. Magazeti ya Jumatano mengi yakaja na taarifa kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika sherehe hizo zilizofanyika kitaifa mkoani Iringa. Rais Dr. John Magufuli Yeye ndo alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Matarajio yalikuwa ni makubwa, wengi kusikia maneno ya matumaini na maneno matamu, lakini haikuwa hivyo. Jumatano Mtanzania wakaandika neno moja tu likiwa limeandikwa kwa maandishi yaliyokoza meusi, maumivu. JPM ataja sababu za kushindwa kuongeza mshahara TUCTA, wapagawa wapata kigugumizi. Ilikuwa ni Tanzania Daima siku ya Jumatano. Ikaenda na picha kadhaa zikionyesha hao wafanyakazi ambao walikuwepo. Kwa nini kichwa cha habari kilikuwa tu maumivu, Alfred?
Nafikiri wahariri walivyokaa pale wakaangalia tamko lilivyotolewa, reaction ilikuwaje ile hapo kwa papo, namaanisha kwamba wananchi walichukuliaje, kwa sababu kama unakumbuka viongozi wa TUCTA walizungumza na kuomba na kusema kwamba sisi bwana tunataka tuangaliwe, tuongezewe kiasi fulani hata ili maisha nayo yaweze kwenda vyema. Lakini sasa rais alivyokuja akatoa ufafanuzi kwa nini haongezi na kwamba mpango wake ni kuongeza siku za mbeleni akishaweka mambo mengine sawa hapa katikati ya masuala ya kimaendeleo. Sasa maumivu ikaja ni kwamba inaonekana kwamba ile tamko tu lilipotokea hivi watu wakaonekana sura zenyewe zikabadilika na nini. Ilhali wakati sikukuu au sherehe zilipokuwa zinaanza watu walikuwa na furaha na nini. Nafikiri wakaangalia kwa jicho hilo kwamba ni maumivu na ndio habari zilivyo.
Kwa kichwa cha habari kilisadifu yale ambayo yaliendana na kile ambacho kilitolewa kama ujumbe wa siku hiyo ya Mei Mosi.
Kwa mtazamo wao ni kweli kiliendana, lakini pia kuna mwingine aliweza kutazama tofauti kile alichozungumza rais na rais yani yale matumaini ambayo aliwapa wafanyakazi na kile ambacho anataka kukifanya kwenye taifa kwa siku zijazo kabla ya muda wake kuisha. Kwa hiyo ukipima hivi vyote hivi unaweza kuona kwamba hili linaweza kuwa na faida kwetu sote, si kwa wafanyakazi wa umma tu kuongezewa mshahara, lakini pia kwa nchi kama nchi tunaweza kufaidika na hiki, na hao wafanyakazi wa umma siku za mbeleni wakanufaika na ongezeko la mshahara ambayo rais alisema kwamba ataongezea, sio hiki kidogo anachokitaka sasa hivi, ataweka kwa herufi kubwa yani.
Sio 10,000. Musita, Tanzania Daima walitumia neno moja. Kwanza nataka uniambie, wakati mnawafunza wanafunzi wenu kule chuo katika kuandika headlines, neno moja kama hili linakuwa lina ujumbe mzito kwa kiwango gani? Hilo tu maumivu. Yaani gazeti kubwa kama Tanzania Daima limeandika tu maumivu, alafu ndio linauza siku hiyo pale katika meza ya magazeti.
Kwa sababu headline huwa ni kifupi cha habari nzima. Ingawa unaweza kuwa labda umeweka na hangers hivi supporting ya nani headlines.
Ilikuwepo moja.
Yao kama kumfanya mtu haraka aangalie kule juu. Normally hizi headline hizi fupi tunaziita labels, zinatumika kwenye magazines. Magazine huwa waandiki sentences kwenye nani. The Economist unakuta wana nani vifupi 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 vifupi, kwa sababu wao wanafanya analysis, uchambuzi wa vitu virefu, mambo ya uchumi unakuaje, na wanakuwa na magrafu na machati, sio kama wa kwetu huwa wa hizi diaries. Ilikuwa nzuri na lakini vile vile ujumbe au ujumbe ulifika vizuri kwa sababu kwanza tunazungumzia Mei Mosi na matarajio ya watumishi wa umma hasa kutokana na utendaji wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Walitarajia makubwa, walitarajia jambo na siwezi kusema labda ni bahati mbaya halikuweza kutokea. Kwa hiyo of course waliumia kisaikolojia, waliweza kuumia psychologically, waliumia kwa sababu tunaona tunasema katika takwimu uchumi unakuwa, lakini hautafasiri maisha ya kawaida ya wananchi. Kwa hiyo kulikuwa ni sababu za kiuchumi ambazo natumaini mwandishi alifanya vizuri kwamba waliumia. Alitoa sababu za kimsingi, sio kama hazikuwa na msingi. Miradi mikubwa hii ya Siglas, ya mwendo wa kasi wa treni, mabarabara, ndege, viwanja vya ndege ambavyo natumaini vinachukua hela nyingi sana. Kama aliwaomba wawe na subira, natumaini of course walibaki na maumivu katika matarajio yao. Automatically wanabaki na maumivu.
Wanaweza wakasema kama yeye au walikuwa wanasema kama yeye, kwa sababu kila hotuba natumaini rais anasema kwamba tumechoka kusubiri, tumesubiri muda mrefu, tumekuwa watazamaji, tuko mahala pazuri. Sasa kwenye hili hakujibu nani kiu yao. Kwa hiyo waliumia.
Lakini rais alisema kupanga ni kuchagua. Niache kutenga trilioni 3 kwenye Stiegler's Gorge tulipane mishahara, ama tuzalishe umeme wa uhakika, tuwe na viwanda ambavyo vitaongeza ajira zaidi. Na siku nikisema leo watumishi wa umma mtatabasamu, basi fungu liwe zito.
Nani sere lile linataka mjadala, kwa sababu sitarajii kwamba umeme wote tukiupata katika kipindi cha mwaka mmoja, au sasa hivi hatuna viwanda kwa sababu hatuna umeme. Sio kweli. Sio kweli. Kuna nchi tuna nchi ambazo zina mgogoro mkubwa wa umeme, hata Kenya wana umeme wa kutosha. Zambia ina umeme wa kutosha sana. Pale Tunduma wanatumia umeme wa Zambia. Je, Zambia ni nchi ya umeme? Kwani nataka mjadala. Ethiopia sawa, wanakwenda vizuri, lakini sio kwamba Ethiopia wana uchumi unaokua sana. Leo hii katika Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara, nani uchumi wa Tanzania unakwenda vizuri zaidi, karibu tunakaribia kuwa wa kwanza, labda tukibishana sana Kenya. Lakini kwani nani Ethiopia ni nchi ya viwanda? Ni swala la mjadala kiuchumi. Kama utakapokuwa na umeme labda wa si wa kilowati 2000 na mia ngapi, sasa tutawekeza wapi?
Tunaleta treni za umeme.
Sawa.
Lazima tuhitaji umeme wa kutosha.
Shida ni treni tu, kwamba tukiwa na treni tayari uchumi unakuwa.
Ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha vigezo vya kimaendeleo.
Lakini ukumbuke kuna mtaalamu mmoja anaitwa Hawthorne alifanya utafiti kwa ajili ya kufanya uchumi ukue, ni pamoja na kumotivate wafanyakazi. Wakati anafanya utafiti wake katika kiwanda kile kinaitwa Electrical Western Company Limited cha Nondo, kwamba alikwenda katika kiwanda kile akuta kwamba hata taa katika chumba cha kufanyia kazi kuna taa moja watu wanafanyia kazi katika giza, na wafanyakazi walikuwa wanaingia jioni walikuwa hawapati hata chai, hata usafiri hamna. Akaweka vitu hivyo tu kwamba wafungiwe taa za kutosha, wanaoingia jioni wapewe hata sambusa pamoja na kahawa, unani waka triple production. Kwa hiyo motivation, tena motivation ukumbuke iko ya namna mbili, economical and non-economic motivation. Hata kununuliwa suti na mheshimiwa mwajiri wako hapa Sere kuna kufanya uwe na morali wa kuja kazini mapema, kuwekewa usafiri kwamba watu wanaotoka Tandika watakuwa wanachukuliwa Tazara na kuletwa hapa na kuachwa Tazara waende majumbani kwao, ni motivation. La pili ndo nani, economic motivation, kuongeza mishahara, kuongeza tija. Ndio maana kwamba ni swala la mjadala mkubwa. Inamtaka mjadala sana. Kwa hiyo wanaweza wakahoji unajua haya masuala yanataka mjadala. Wanayo haki ya kudai mshahara kwa sababu ni sehemu ya haki yao. Kwamba kadri siku zinavyokwenda nani dola inashuka na uchumi kukua ni pamoja na kuwa na income kubwa ambayo inakwenda pamoja. Unajua uchumi unaongozwa na wenzetu wakubwa. Kama unazungumzia leo dola shilingi 2265, mwaka jana kipindi kama hiki ilikuwa shilingi 2200. Ili ongezeko ya na recover namna gani? Na bei za madaladala zinapanda, mafuta tunaona yanapaa hapa leo, mafuta ya kula hakuna. Amezungumza mhariri hapa msaidizi, serikali imekuwa ikiwaomba wafanyabiashara siku zote, jamani, basi kuweni wanadamu, Tanzania ya kwenu. Ikifika kipindi cha mfungo, viazi wanapandisha, mananasi wanapandisha, sukari wanapandisha. Sasa unaweza ukaliona sere. Ni jambo nataka mjadala mkubwa.
Alfred, kwa upande wako, kabla tujaondoka hapo, Rais pia alisema ajira zinatolewa, wanataka kuajiri zaidi ya watu 50,000, akianzia na sekta ya afya watu kama 16,000.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiki kidogo kilichopo kwenye chungu na miradi yote ambayo tunapambana wenyewe tunataka kuitekeleza, ingewezekana kutoa kauli ya kusema kwamba jamani, mambo yatakuwa mazuri, ama ilifaa labda kupigania makato mengine ndo yapunguzwe katika mishahara?
Mimi nafikiri labda ilikuwa sahihi. Ilikuwa sahihi nafikiri rais kutangaza fursa kwa wengine au ajira mpya ni kucreate nafasi kwa mwingine, licha ya kwamba muongezei mtu fulani fulani mshahara, ila anampa mtu mwingine pia fursa ya kuweza kupata kitu. Unaona, wanasema saa nyingine umaskini tugawane wote, utajiri tugawane wote. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na nafikiri sio tu hapo, unaona kwenye hizi project nyingi ambazo zinafanywa, bomba la mafuta, sijui nini, barabara, reli, ajira zinatengenezwa pale. Yeah. Na hizi ajira zitawanufaisha Watanzania zaidi kuliko wageni. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu tu kwenye ishu ya mshahara. Nafikiri ni swala la uvumilivu. Kama ameshatuahidi kwamba atakuja kutupa kitu kikubwa, Mimi nafikiri tunavumilie tu, tutapata kitu kizuri.
Nakumbuka maneno ya mwisho ambayo rais aliyasema kabla hajamaliza hotuba yake, alisema atachukua ile hotuba na kuigawa kwa watu ili wajue kilichokisema, na naamini hiyo itakuwa ni moja ya kitu sasa cha watu kukumbusha kwamba rais ulisema utatuongeza kabla hujamaliza muda wako, na tena si kiwango kidogo, bali ni fungu nene. Kwa hiyo watu waendelee kuishi kwa matumaini. Nipashe wao waliandika siku ya Alhamis kwamba baada ya tarehe mosi, tarehe pili bunge likarejea bungeni, wabunge wakahoji tena baada ya serikali kusema itaongeza mshahara. Walichokuwa wanakitaka wao ni neno lini. Nipashe wakaandika wabunge CCM wataka mishahara iongezwe.
Nafikiri kwa hali ya kawaida wale wanazungumza kwa niaba ya watumishi, kwa niaba ya wananchi wao, kwa sababu unajua kama hivyo wabunge wanawakilisha majimbo mbalimbali na hayo majimbo yana watumishi. Kwa hiyo ndo sauti za watumishi wenyewe, ndo sauti za wananchi. Kwa hiyo walitaka kujua haswa lini hiyo ahadi rais ataweza kuitekeleza. Na kama rais alivyosema kwamba mimi nikiwa namaliza muda wangu tacheka. Sasa hawa wanataka kujua lini watu watacheka, sababu inawezekana hata ni miaka miwili au mitatu kabla ya kumaliza muda wake au nini hivyo. Sasa ishu kubwa inakuja ni kwamba wabunge wanataka kujua lini haswa hilo tamko itafanywa kazi na serikali wanatoa jibu gani, yani lini haswa. Sasa ukiangalia nafikiri kulikuwa hamna mtu ambaye ana majibu ya moja kwa moja kwamba siku fulani. Sana sana mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge alizungumzia tu akasema kwamba tuipe subira serikali ikiendelea kupambana na nini kutengeneza uchumi, alafu tutaweza kunufaika na matunda ya huo uchumi ambao unakuwa.
Mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge.
Yeah.
Msita, ni sahihi kwa wabunge kana kwamba wanataka kuipa ultimatum serikali hivi?
Hii ni mihimili miwili tofauti. Nadhani walikuwa sahihi lakini kama alivyosema mhariri, hawa unajua ni wanasiasa. Sasa kuonyesha uwajibikaji wanapaswa kusema vile. Lakini kama mhimili mwingine kwamba serikali jicommit, ambayo rais, lakini rais alisema vizuri. Kwa sababu kama angesema mwaka 2019 ini 17 18 mwaka wa serikali unaisha, tumebakiza si mwezi mmoja wa tano wa sita tunamaliza.
18.
Kwa natumaini katika utendaji asingeweza kufanya kitu cha namna hiyo kwamba nitaongeza mshahara Mei Mosi mwaka 2019. Huwezi jua katikati kutokea nini, labda mtikisiko wa uchumi, majanga. Pamoja na kwamba yeye ni mwanasiasa, lakini natumai alitumia kauli nzuri, wawe na subira na anatarajia kufanya makubwa zaidi kuliko hata matarajio yao. Alikuwa sahihi. Wabunge nao walikuwa sahihi. Sasa ameona manunguniko labda na maumivu kama alivyosema Mtanzania daima, watu wamenyong'onyea. Sasa mjikomiti kama serikali. Walikuwa sahihi vile kusema vile. Kusema kwamba sasa serikali itoe kauli.
Alfred.
Walikuwa sahihi. Ni wanasiasa.
Lakini siku zote rais wetu amekuwa akitueleza kwamba yeye ni msema kweli. Na ndio maana siku ile pia akasema yeye pia ni msema kweli kwamba sasa hivi hawezi kutoa chochote ila watu watacheka siku zake za karibia za mwisho mwisho kabla ya kumaliza muda wake. Kwa hiyo ni matumaini pia kauli yake hiyo ya msema kweli na uvumilivu, nafikiri ni kauli ambayo inaweza kuwapa moyo baada ya hizi wiki mbili tatu za maumivu ambayo yameandikwa huko.
Musita, kwa hiyo hapa tunaweza kama mambo baadaye rais akaweka sawa, itafaa tutumie neno ambalo lipendi la neema.
Hapana, nani uandishi ni wanapenda hawa neema, wana kauli zao hawa waheshimiwa wa neema, hasa neema. Umelikumbuka lile. Nimeliona leo katika moja wa magazeti neema, alitarajia neema sasa
Neema nafikiri labda saa nyingine ni ubunifu tu, kukosa ubunifu wa kutafuta neno lingine.
ya na wanasema kama wewe
Kila siku neema neema neema.
Kwa hiyo
Kwa inachosha.
Utafuta hata jina lingine.
Naam, bado tungali sote asubuhi ya leo katika Morning Trumpet tukifanya mapitio ya magazeti ya juma hili, tukipita katika habari ambazo zipo na zimeandikwa na zimepata mashiko katika juma husika. Tupata mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea kugusia masuala mengine ambayo yametokea. Kuna taarifa za kule bungeni, lakini pia rais amekuwa na ziara yake. Kuna mambo ambayo yameibuka wakati ambako wabunge kadhaa pia wakiwa katika ziara ya rais, hasa Wabunge wa upinzani, lakini pia juma hili ilikuwa ni juma la uhuru wa vyombo vya habari. Tutagusa hayo yote tukirejea baada ya muda mfupi.
Mama, mama, naomba maziwa.
Mwanangu tena. Haya, kaa pale nikuletee.
Haya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Low fat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Lucy, nahisi Dr. Aaron anajua kilichofanya Edward kuwa hivi.
Unamaanisha nini? Kivipi?
Sina hakika na kilichofanyika. Mungu wangu. Aaron.
Tutajificha wapi Belinda? Mungu wangu. Hata kichwa tuleta hapa tujafanikiwa.
Duniani tumeletwa na Mola, dhumuni kubwa ni kusaidiana. Kishindwa kabisa usimdhuru mwenzako, usimdhuru mwenzako. Duniani.
Ndivyo ambavyo tunarejea tena katika Morning Trumpet asubuhi hii ya leo. Na sasa tuangalie gazeti Habari Leo. Siku ya Ijumaa, kumbuka kwamba kila Alhamis pale bungeni Dodoma, waziri mkuu akiwepo basi anakuwa na nusu saa ya kujibu yale maswali ya papo kwa hapo. Mara baada ya majibu yake siku ya Ijumaa, Habari Leo akaandika serikali yatoa tamko uhaba sukari mafuta. Huwa nakuwa na shida kidogo Alfred.
Yes.
Na vichwa vya habari kama hivi refu huwa vina, nimekuwa nikipenda headlines fupi fupi ambazo Musita alituambia katika kitaalamu labda wanaziita rebo. Haikufaa kutafuta maneno mengine. Tuanzie hapo kabla tujaingia ndani ya story yenyewe.
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba gazeti linakuwa na template. Sasa gazeti kama la Habari Leo, kama magazeti mengine, siku nyingine inaweza kuwa na maneno mafupi na siku nyingine inaweza kuwa sentence case, yani yanakuwa maneno mengi. Japo wanasema pia saa nyingine maneno mengi pia yanaweza kutuma pia ujumbe mwingi. Na vile vile neno moja kama maumivu nalo linaweza kuelezea mambo mengi. Na ukiangalia mfano kwenye gazeti la Tanzania Daima lile, Maumivu, lakini chini yake wameandika, wameongeza maelezo mengi ya kuweza kufafanua hayo maumivu ni maumivu gani hasa. Kwa hiyo walitoa taarifa kwa msomaji kwamba kuna kitu fulani kinachohusu maumivu. Sio kwamba ni maumivu ya kidonda au maumivu ya nini, wanaelezea kwamba mshahara wa wafanyakazi, lazima hapo chini wameandika mshahara wa wafanyakazi na nini na nini. Vivyo hivyo kwenye Habari Leo hatukuwa na maumivu na neno moja, lakini tuna maneno ambayo yanaelezea vitu vingi sehemu moja.
Tuingie kwenye habari yenyewe. Serikali yatoa tamko uhaba sukari mafuta. Mafuta yamekuwa ni jipya kutokana na tunaeleza kwamba kuna meli zimezuiliwa kwa wastani. Sasa taarifa zinakanganya, wengi wanasema ni miezi mitatu. Serikali yenyewe ikisema bado haijafika miezi mitatu. Kuna mvutano baina ya mamlaka kama tatu hapo katikati kuhusiana na hayo mafuta yenyewe kuthibitisha ni ghafi ama safi. La sukari limekuwa ni la rejea rejea, ni lile lile. Namna ambavyo ya uandishi wenu kwenye sukari mlirejelea haya mengine ambayo yamekuwa kila mwaka, kuna wakati ambako tunaua upungufu wa zaidi ya tani 120,000.
Nafikiri inaweza kusema ni kama sinema fulani hivi. Kwa sababu swala la sukari, expectation au matarajio yaliyokuwa kwa wengi au wananchi wengi ni kwamba sukari itazidi kupungua bei. Kutokana na kwamba uzalishaji huko wanadai kwamba umeongezeka, wanaendelea kutengeneza viwanda vya sukari, plantations za sukari kibao huko Morogoro, sijui nini, tumezuia sukari za nje, pengine labda kuzuia hizo sukari hizo. Mara kwa mara tumekuwa tukisikia makampuni mfano yakilalamika kukosa sukari ile kwa ajili ya viwanda kutokana na zuio linalokuwepo kule kwenye bandari na nini. Pengine labda vitu kama hivyo vimekuwa vikichangia ongezeko la bei, lakini pia labda kuna waagizaji wa nje ambao pia wamekuwa wakipata vikwazo fulani hivi vya kuweza kunani. Lakini bado nasema kwamba ni sinema kwa sababu ukiangalia siku za karibuni kulitokea tena siasa kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na upande huo wa bara kwamba sukari inazuiwa kule kuja huku. Na tulisikia wabunge wakilizungumzia sana, wabunge wanaotoka Zanzibar kule kwamba sukari ipo nyingi kule, tunaletea huku kwa sababu na upungufu, lakini huku napo wanasema kwamba sukari inatosha, nyie angalieni soko lenu ndio lina upungufu wa sukari. Sasa kidogo inakuwa ni siasa sinema hiyo inasema. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri hata headline zingekuwa zinasema sinema ya sukari tu.
Musita, serikali yatoa tamko uhaba sukari mafuta, na haya ni yale mafuta ya kula, sio petroli ama dizeli ambayo
Nani Sele, mimi nasikitika. Nakumbuka siku moja niligusia hapa swala la sukari, hasa kwa uwekezaji ambao umefanyika Zanzibar. Mimi ilinipa shida, nilizungumza wazi kwamba haya ni matatizo katika muungano. Nimeliona nani bungeni linazungumza yani kwa kusononesha. Mtu mbunge kutoka Tanzania bara anasema msifanye bara ikawa kama dampo la kutupia. Sasa mimi sielewi. Mimi nilisema ninarudia, nchi hii ni moja. Yaani kwamba tunaweza tukaruhusu sukari kutoka Malawi au Seychelles, lakini hatuwezi kuchukua sukari kutoka Zanzibar. Mimi sielewi. Mtu mbunge mwakilishi wa wananchi anasema msifanye bara kuwa soko la kutupia, la kuletea sukari yenu wala kuuza, tafuteni masoko yenu, ninyi wenyewe mna upungufu ndani. Kama mzalishaji wa sukari Zanzibar naona hata kama haitoshi Zanzibar, hii si ni biashara, kwamba kuna soko bara akaleta, kuna shida gani? Mimi nauliza mara ya pili. La kwanza. Lakini kubwa ambalo nataka niseme, tumemuona rais mwenyewe kama sijakosea alikuwa Kagera Sugar, akawapa mamlaka viwanda vya sukari nchini wawe tena ndio waagizaji ili kuondoa hii gap. Sio ni impact yake. Na mimi nilichallenge kwamba hapana, kwamba wasiagize watu wengine, badala yake viwanda vile vile vinavyolima miwa na kutoa sukari ndio waagizaji, haitakuwa na impact. Inaonekana kwamba mtu yule ndio mkulima ndiye mwagizaji. No, anaweza akateka advantage asiagize au asizalishe ndani kwa sababu gharama za uendeshaji ni kubwa, na akaja akatumia kuagiza tu, impact yake haionekani. Lakini la tatu nani, nimekwenda Malawi, nimekwenda Zambia, tumekwenda Kenya humu na nani na Uganda. Kwa nini Sukari ya Zambia ina bei rahisi zaidi kuliko hapa ya Malawi mpaka tunavyozungumza. Sere, ukiruhusu sukari hiyo ikaingia hapa, hivi viwanda vyetu vinafunga. Why? Hata wenzetu vinchi vidogo kama Seychelles hapa vina sukari ya chini zaidi. Why? Sukari inalalamikiwa kutoka Brazil iko chini. Why? La nne, nani kaka zangu Sere, mimi ni Mkristo. Ikifika tu mfungo yani shida kubwa. Acha mwaka jana, mwaka juzi kulikuwa na crisis kubwa kabisa ya kutaka kuleta mgogoro mkubwa. Sukari mpaka 3500 mpaka 4000, utakumbuka. Shida kubwa kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa alianzisha kampeni ya kufungua magodauni hapa Sere, utakumbuka. Kukagua magodauni, si sukari iko wapi, ni hunting tu. Fungua haya hajalipiwa makontena simamisha. Hakuna impact mpaka leo. Kuna kitu gani hapa katikati? Sasa linarudi tena katika sura ile ile, sukari, sukari, sukari. Sasa mimi nauliza hawa waheshimiwa watu wakulima wenyewe Mtibwa, Kagera, ndugu zangu Kilombero, sukari iko wapi? Mliambiwa mnaweza mkaagiza wala mkafidia ile gap, sio ni impact yake. Labda turudi sasa, labda tumuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu unajua agizo lake halina mjadala, kwamba kwa vile ndiye aliyeagiza, tutazame upande wa pili na waagizaji wa kawaida, ili walau kuweza kuondoa hiyo gap. Na limekuja kipindi kibaya, siwezi kusema ni kibaya, itakuwa linawaumiza wenzetu sana ambao wataanza mfungo. Sijui ni mwezi wa ngapi, mwezi wa tano. Si unaweza ukaliona. Unaweza ukaliona kiimani lina impact kubwa. Tufanyeje sasa? Tumekwenda 4000 mwaka juzi, 4000, 3800. Sasa hivi sukari, pamoja na kwamba sisi hatuendi sokoni sana,
2800, 2600.
2800, kitu kama hicho, walau wastani 2800 unaweza ukaliona, na mfungo haujaanza. Kwa mimi nadhani kwamba tuiombe serikali. Kwa nini kunakuwa na siasa katika sukari? Kama sijafanya utafiti, labda nimuombe nani mhariri msaidizi. Zanzibar tulizungumzia swala utakapoona zungumzia uhuru wa vyombo vya habari, habari za uchunguzi. Zanzibar sukari, maana tunakuwa vile vile na shida ya kodi. Ukija na mfuko wa sukari wa kilo labda sijui wao wanaanzia kilo ngapi? Wa kilo 50 tunaona kwamba ukija bara, ukifika bara unalipia. Lakini nataka kuangalia kwamba je, ukinunulia Zanzibar kwa vile hela ni ile ile ni shilingi ngapi, ili itupe nafasi ya kupima na bara ni shilingi ngapi, kwa kule shilingi ngapi, kwamba kumbe tunaweza tukachukua jirani tu hapa tukaleta hapa tukaondoa hiyo gap, baada ya kuwa na mchanganyiko wa kisiasa kwamba msifanye bara ikawa ni soko la kuja kutupia bidhaa zenu. Mimi nadhani tunaweza tukafanya kitu na hata kwa simu tu kwamba Zanzibar ni sukari ni kiasi gani kwa bei ya kule na sisi hapa ni kiasi gani, tunapata jibu. Mimi nadhani kuna, nimeangalia katika maeneo manne ya namna hiyo katika tatizo hili.
Hayo ndiyo sukari, ambapo Alfred anasema ni bora tuseme sinema ya sukari, kwa sababu imekuwa ni kila mwaka yaendelea kujirejea, lakini maagizo na wale ambao wamekuwa wakiagiza nao pia wanaonekana kana kwamba mzigo umewaelemea.
Ni sinema.
Labda serikali iamue katika kipindi hiki ambacho baadhi ya viwanda vinaendelea kujengwa ikiwemo Bagamoyo Sugar, wakati huo bado havijafikia kiwango cha uzalishaji, serikali labda iwe inaagiza yenyewe na hatimaye kufidia hiyo deficit ya tani 120,000 ambazo zinahitajika hapa nchini kila mwaka. Wiki hii pia ilikuwa ni juma la uhuru wa vyombo vya habari. Shughuli ilifanyika kule Dodoma ambako ndio shughuli ilifanyika kitaifa. Wadau mbalimbali wa habari walikutana pale kujadili na kuangazia namna ambavyo tasnia yenyewe ikifanya kazi zake. Mmoja mgeni rasmi katika shughuli hiyo, siku ya kwanza ilikuwa ni siku mbili mfululizo. Siku ya kwanza alikuwepo spika wa bunge Job Yustino Ndugai, lakini siku ambayo ni ya kilele chenyewe tarehe 3 alikuwepo waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe. Yakaibuka mengi, yakajadiliwa mengi, lakini Mtanzania waliandika wahariri wachambua vikwazo vya kupata habari. Ndio ilikuwa headline yao ya gazeti la Mtanzania siku ya Ijumaa Mei 4, siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Alfred.
Yeah. Mengi yanasemwa, mengi yapo na mengi yanaendelea kuwepo. Wengi wanazungumzia kuhusiana na changamoto haswa ambazo zinawakabili waandishi wa habari, na ukiangalia zipo wazi. Mimi binafsi kama mwandishi kuna baadhi ya changamoto ambazo naona Zinanikumba mimi kama mwandishi. Kwanza uhuru wa kuandika kile kitu ambacho unakiona au kile kitu ambacho kinatatiza. Unajua kama mwandishi, jukumu lako kubwa ni kuelimisha, kukosoa na kukumbusha kitu fulani. Sasa unapokuwa huna hata huo uhuru wa kufanya vitu kama hivyo, in some circumstances unakuta kwamba unakwama na pengine unaweza kuwa kwa lugha nyingine kwamba unatoa taarifa kwa umma ambayo si sahihi ya kitaaluma.
Circumstances.
Lakini pia kwa upande mwingine inawezekana pia yale mazingira tu ya kufanya kazi pia ni magumu. Mazingira ya kufanya kazi kumaanisha kwamba upataji wa taarifa, lakini pia ufuatiliaji wa matukio. Unaweza kuwa unafuatilia matukio lakini mfano wahariri walizungumzia kwamba walikuwa wakipata changamoto kutoka kwenye vyombo vya dola, lakini pia kuna changamoto hizi za mazingira magumu ya waandishi kutekwa. Unaona? Kwa hiyo ni tatizo, na hili tatizo hili nafikiri serikali inaweza kutusaidia ikatengeneza mazingira mazuri kwa waandishi ya kuweza kufanya kazi, lakini pia waandishi wanaweza kufanya kazi kwa kujiamini, kwa sababu kuna mambo mengine yanamtolea mwandishi ile hali ya kujiamini. Mfano mwenzako katekwa, wewe automatically utaanza kujiuliza na mimi nifanye hivi nitekwe? Kwa hiyo unakuwa unaingiwa na uoga fulani. Kwa hiyo tukitengeneza ile hali ya kujiamini na kujua nini nini ambacho tunatakiwa kukifanya na jamii inataka nini kutoka kwetu. Kwa sababu unajua mwandishi ana jukumu kubwa sana kwenye jamii, kuishape jamii, kuiongoza na kuifanya jamii iwe jamii nzuri. Mwandishi anaweza kuharibu pia jamii. Mwandishi pia anaweza kusaidia kwenye shughuli zote za maendeleo ambazo zinaendelea kwenye jamii husika. Kwa hiyo kingine ambacho nimeona kwamba waandishi pengine sasa hivi tunaweza kuwa ni wabunifu. Yeah, licha ya kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinadaiwa zinajitokeza hivi karibuni na miaka ya nyuma, kwa sababu changamoto hizo ziko tu. Miaka waandishi kutekwa ilikuwepo, kama inaendelea ipo tu na itaendelea pengine, na sio useme tu Tanzania, it's all over the world. Kila mahali mazingira ya mwandishi huwa ni magumu. Cha msingi ni mwandishi kujiamini, mwandishi kupambana, kusimamia kile anachokiamini na kile anachokiona, kwa sababu usisimamie tu kitu ambacho unakiamini wakati mazingira ni tofauti ya iko ambacho nakiamini. Lazima ueleze ukweli. Lakini at the end of the day mimi huwa naamini kwamba hizi changamoto zote zinaweza kutatuliwa na mwandishi, kwa mwandishi kuwa mwaminifu, kuwa mbunifu. You have to be creative. Lazima uangalie kuna tatizo la maumivu. Sasa how will I send, nitatuma vipi hii message ya maumivu in a way kwamba haitaniletea vurugu upande huu, lakini pia nitafikisha ujumbe sehemu fulani. Kuna tatizo la mtu kutekwa, nitafikisha vipi ujumbe labda kwa mamlaka ambazo zinasimamia usalama, na kwa wakati huo huo niwaeleze wananchi kwamba tatizo hili liko hivi hivi hivi, bila ya wewe kudhurika au chombo chako kudhurika. Yeah.
Musita, wakati wetu tunatukimbia pia. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Alfred ametupitisha katika hali halisi ya uandishi wetu hapa nchini, lakini pia akigusa kidogo namna ambavyo waandishi wanavyofanya kazi katika mazingira magumu sehemu nyingine ulimwenguni.
Natumaini jukwaa liliandaa changamoto karibu zote zinazokabili waandishi kama mtu mmoja mmoja, lakini na tasnia yenyewe changamoto zake walifanya vizuri. Nimeona na ahadi ya Mheshimiwa Waziri, ingawaje mimi siamini katika hata moja alilozungumzia. Amezungumzia kwa mfano masuala ya ajira na mikataba ya ajira ambayo sio kweli, kwa sababu hata yeye pamoja na kwamba ni mtumishi wa umma bado wafanyakazi katika vyombo vya habari vya umma hawana mazingira yaliyoyaahidi hayo, na kwamba atafuatilia. Sioni kwamba malalamiko ambayo jukwaa limekuwa likipeleka serikalini yamefanyiwa kazi, mambo ya kupigwa kwa waandishi, kunyang'anywa vifaa, kuwekwa chini ya ulinzi, kuhojiwa, kuwekwa lock up na kuacha bila maelezo, hajayatolea majibu. Kwa hiyo mimi namuona ni kauli za kisiasa zile, kwa sababu mimi nimekuwa mwandishi tu na nafahamu vizuri.
Na sioni kama anaweza kawa na msaada. Hilo lazima niseme tu wazi, kwa sababu kuna masuala ambayo yameshatungiwa sheria, sheria kama hii ya mtandao, kuna sheria nani Media Service Act ni kandamizi, sheria yenyewe ya vyombo vya habari ya mwaka 76 za usalama ambazo hazijarekebishwa, magereza mwaka 67, watu wamelalamika muda mrefu, hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo hana msaada, ni amesema kisiasa na amemaliza. Aliposema labda mhariri sisi wenyewe kujiongeza tufanye kazi. Jamii inataka habari kwa sababu information is life. Unajuaje kama kuna mafuriko au mvua zinanyesha siku tatu mfululizo kama hujapewa taarifa au chombo cha taarifa haija kutaarifu kwamba usipite njia hiyo haipitiki kwa sababu daraja limekatika? Ni kwa sababu umeambiwa. Hasa wao wanaangalia upande wa negatives. Nimeona kuna gazeti moja ameandika habari maelezo, wamekuwa sasa ni watchmen. Kuna magazeti ambayo ni very tunaandika kama yameanzishwa kwa ajili tu ya kuua tena taaluma yenyewe. Tumekuwa tukiyataja hapa, unakuta mtu ameandika labda sijui kuna magazeti hapa tulipata kufanya kipindi fulani hapa kwamba gazeti fulani inatumikia Chadema, gazeti fulani sijui na nini, CCM ni chama pekee. Sasa mtu amekaa darasani amepata degree na wengine na shahada ya pili kuja kuua na ni waandishi very very credible, wanafanya kazi za kutumikishwa labda huko kwenye payroll. Huku ni academic suicide, naisema siku zote, ni kuua taaluma yenyewe. Tunakosekana umoja. Haya mambo yalianza kidogo kidogo kipindi cha kina Kubenea kumwagiwa nani sijui tindikali machoni, yakaja kwa rafiki yangu tumefanya naye kazi Mwananchi hapa nani Kibanda, katobolewa jicho kidogo. Sasa hivi amekuwa ni makubwa kabisa. Tumeona mwandishi alipotea Zanzibar siku, ndio dadangu si alipatikana baada ya siku ngapi? Watu wamekuja wameokota, si maiti zinaelea pale nani Ruvu. Watu wameandika wamefuatilia kidogo kidogo, au mara sini walikuwa wakimbizi na nini, tumekwenda waandishi wenyewe wamepotea, yule Mwananchi sasa hivi inakuwa siku ya 200 sina ngapi, kidogo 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 mtu anai challenge serikali tu kwa kupiga picha tu ukuta tayari amepotea, amefukuzwa na chuo sijui na nini. Yani ni hofu tupu. Sasa ni taifa la nani? Tumezungumza siku moja, tulikuwa na kipindi hapa kwamba tungependa kuona Watanzania tunabakia moja kama nchi yenyewe ilivyo moja. Kama tunasema muungano wetu ni wa mfano katika Afrika. Muungano sio nchi, muungano ni watu wenyewe, tuwe wamoja. Na watu kama tunavyoona, nimeona kuna gazeti la leo watu wanamchallenge Peter mchungaji Msigwa wa mbunge wa Iringa mjini kwa sababu ya kula chakula pamoja tena Mheshimiwa Rais. Mimi sioni kama ni shida. Tumesema ni wamoja, hatujali vyama. Mimi sio wa CUF, sio wa CCM. Kuna shida gani kama tunafanya pamoja? Lakini ninachokitaka mimi tuishi maneno hayo.
Sio tunayaongea
Sio tunayazungumza alafu kwenye wanaosema Waingereza kwenye implementation tunafanya kitu kingine.
Kwenye vitendo yasiyo
Kwenye vitendo yasiyo hayatekelezeki. Tuwe wamoja.
Kule Kenya Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais wake William Samoei Arap Ruto wakati wakiomba ridhaa mara ya kwanza kugombea urais, Ruto alikuwa anasema ni mtu wa kusema na kutenda. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo alikuwa akiitumia zaidi. Kwa hiyo Musita, tumalizie hapo kwa kusema kwamba anachoshauri ni kwamba tuwe ni watu wa kusema na kutenda, tusiishie tu kusema alafu tukaacha maneno peke yake, vitendo vikawa viendani na maneno. Wakati wetu umetukimbia sana kufika hapa, ndio tunahitimisha Morning Trumpet kwa Jumamosi ya leo. Ni tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2018. Asubuhi hii ya leo nimekuwa naye Alfred Rastiki, ni mhariri msaidizi kutoka gazeti la Habari Leo, lakini pia nimekuwa naye John Musita, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini. Imekuwa ni fahari kwa nanyi asubuhi ya leo. Na mnite Nurdin Selemani, ndio tunahitimisha Morning Trumpet ya asubuhi hii ya leo. Nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Kwa heri kwa leo.
Vuma, vuma, vuma. Morning trumpet vuma.